Bado tunaendelea na vidokezo ambapo idadi kubwa ya wasichana wanaojifungua wakiwa na chini ya umri wa miaka 18 hawapati nafasi ya kuendelea na masomo. Kulingana na takwimu za mwaka wa 2022, kati ya wasichana 1500 kutoka eneo bunge la Kajiado Kaskazini waliopata watoto, wasichana 168 tu ndio walipata nafasi ya kuendelea na masomo. Ukosefu wa mahala pa kuwaacha watoto wao, kukosa usaidizi kutoka kwa wazazi kufuatia gharama ya juu ya uchumi ni kati ya vizingiti vikuu kwa wasichana hawa. Naibu kamishna wa eneo la Ngong, Mule Komora, ametoa wito kwa wasichana kujikinga ili kuzuia mimba.
We are not doing this to give them a right to go do another wrong. So kama ulipata mtoto wa kwanza, tuta assume hiyo ni kwa sababu ya bahati mbaya, lakini kufanya tena hivyo itakuwa ni kusudi na ni mambo ambayo hatuta tolerate. Lakini pia kwa wanaume wetu tunawaambia achaneni na wasichana wetu, waache waende shule na tuache kuwatumia kwa njia ambayo ni mbaya. Apart from that, as a leader of this area, nimesema ya kwamba niko tayari kutafuta njia yoyote, even if it is doing policies pale kwa county assembly, ili tuweze kukua na sheria ama na policies zenye zina guide mambo ya wasichana wetu wadogo. Mimi niko tayari kusupport hiyo mambo.
Wito wangu kwa wasichana ni kwamba hii si kituo cha kuchukua wasichana ambao wamejifungua, lakini kusaidia wale ambao washajifungua zaidi. Washajifungua kwa sasa, hatuombi kwamba tuongezeke tu watoto wengine, na isikuwe kwamba ni tabia ya wasichana kupata watoto na kutuletea kwa hiki kituo kwamba tuwalee. Hiyo hairuhusiwi. Kwamba tunaomba in very extreme cases ile ambayo itapatikana iwe kwa bahati mbaya, lakini tunaomba wasichana wajilinde, wasijihusishe na mambo ya ndoa ya mapema na mambo ya kujishughulisha na mambo ya anasa wakiwa katika miaka ya kuwa shule.
Wale wazazi wanaweza wacha watoto wao ndiposa wakati ambapo wanarudi shughuli, wanarudi masomo, wakaweze kuwa na mahali ambapo watoto wanaweza kukaa vizuri bila kusumbuka na bila kulipa pesa, kwa sababu saizi najua uchumi wetu ni mgumu. Lakini zaidi ya yote kabisa ni kuonesha kwamba kuna matumaini. Hata ukipata mtoto bado there is still future, you can become what you want to be, kwa sababu hiyo ndio the call ambayo siku ya leo tumekuwa tukiwahimiza kwamba they can still achieve their dreams, watakuwa kile ambacho walikusudia.
Mtazamaji.